Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nimesimamishwa kwa ajili ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto, ni mwenyekiti wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni JMAT. Na kabla sijazungumza haya ya kumkaribisha Sheikh Mawinda, liko jambo nataka kusema ambalo nimeliona limenivutia na ningependa mnielewe. Ndugu zanguni, hadhara kama hizi ndio zinatakiwa ziwepo kila wakati. Leo mimi kufika hapa mara ya pili kwa jambo kama hili, na alhamdulillah ndugu yangu Sheikh Makala, kwanza mumfahamu katika jumuiya hii ni naibu katibu wa JMAT katika kata hii ya Mwananyamala, ni kiongozi ndani ya jumuiya hii ya Maridhiano na Amani JMAT. Lakini faida niliyopata leo ni mapenzi ya watu wa Mwananyamala kuipenda Qur'an. Sasa unajua kila mmoja ana mtazamo wake, na vijana wangu ningependa wanielewe. Najua wamesoma alhamdulillah vizuri, lakini bado mimi nilikuwa na shauri. Shekhe wangu hapa Sheikh Khalid ndio alikuwa ameanza kusoma Qur'an, na Qur'ani ina taratibu zake, hasa tajwidi ni ngumu. Nataka muelewe hivi, tajwidi inataka ukae usomeshwe. Kuna njia uzisome na usomeshwe upate kuisoma inavyotakiwa. Sijui kama mnanielewa. Allah akuzidishieni kila la kheri. Lakini ushauri wangu, mtafuteni Sheikh Khalid, kuna siri anayo, mtaipata faida nzuri zaidi. Mimi nazungumza, mimi tatizo langu sijui kuficha ficha. Wamesoma alhamdulillah, lakini nyumba aliyotoka shekhe na mama yangu pale, Mwenyezi Mungu aizidishie nuru.
Amin, amin.
Aizidishie nuru na tusiwaache kwenda kupata ilmu. Tusione vibaya. Tukapate mawili matatu tutapata faida. Nije kwenye jambo lililonisimamisha hapa. Ndugu zanguni, tunaye kiongozi wetu wa JMAT, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda. Leo hapa mimi ningezungumza sana kama angekuwa hayupo, lakini kwa sababu yupo atatupa faida iliyopatikana katika semina iliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuwajengea uwezo viongozi wetu wa JMAT katika kata zetu zote mkoa wa Dar es Salaam na Kinondoni ikiwemo, kwa sababu Kinondoni tuna kata 20 na mote humo tunao viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, ili waweze kutekeleza vizuri majukumu yao. Pakawa na semina maalum, semina elekezi, ili waweze kufanya majukumu yao kama inavyostahili. Ama hakika Mwenyezi Mungu amlipe kheri nyingi kiongozi wetu Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi pamoja na katibu mkuu Askofu Dr. Maasa. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana katika nchi hii, na ndio waliandaa taratibu hizo, wakaona hapana, watu wetu, viongozi wetu katika ngazi za kata na wilaya na mkoa wapate semina, na kwa kweli ili uweze kusimama. Ndio maana nimezungumza hapa, hakuna jambo kubwa kama kusoma. Ukikaa chini usome. Mimi hapa bado naendelea kusoma, na walimu zangu Sheikh Abdallah Mawinda hapa ndio walimu zangu, bado naendelea kusoma. Na usije ukanishangaa shekhe nikakutafuta nataka kusoma.
Ndio ilivyo, ndio ilivyo elimu, ndio iko hivyo. Yaani kadri unavyokwenda ndivyo unaanza alifu. Yaani unavyozidi kusoma.
Akina mama zangu pale, nanyi vile vile nawatambua uwepo wenu na ninawathamini kwa kuwepo wenu hapa. Lakini vijana wangu wa madrasa mliotusomea milango mbalimbali hapa, mliotusomea mama pale, mmetusomea surati Shafi vizuri kabisa, tunakupongeza. Na wengine wote asanteni kwa kila mliolifanya ili mradi hadhara hii iweze kupendeza. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono madrasa hii, kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zenu na kuthibitisha kile kinachozungumzwa kuhusu ubora wa Qur'ani, mafunzo yake na fadhila za kuisimamia ikasogea mbele. Kwa hivyo kupitia nyie tunaamini Qur'an inakwenda kushika hatamu Mwananyamala hii, na Mwenyezi Mungu aziwezeshe na aziimarishe juhudi zenu kwa kadiri mnavyojitahidi, naye awalipe zaidi na zaidi. Tuseme amini. Kuhusu hili tulilolifanya lipo katika sura Ashri aya ya 10. Walladhina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur. Hii maana yake ndiyo hiki tunachokifanya sisi. Hatupotei popote, tuko sawa sawa na Qur'ani imeagiza hivyo kwamba tuwaombe, tujiombee sie na tuwaombee dua wenzetu waliotutangulia katika imani, ndugu zetu. Wao wapo kule wanatutegemea sisi kwa dua. Wewe ukikaa usiyafanye hayo, maana yake una dhima, kuwepo kwako ulimwenguni hapa hakuna maana. Kwa lazima tujishughulishe na tuwashughulishe watoto wetu kuyajua haya. Haya ni mambo muhimu na msione tabu ndugu zangu, hamna mlipopoteza. Kwa hiyo kwa nukta hiyo sasa twende moja kwa moja kile ambacho Shekhe Makala ameniagiza nije hapa kuwaelewesha watu wa eneo hili, wa madrasa hii, nyinyi wazazi wangu, nini jumuiya ya amani, jumuiya ya maridhiano na amani. Kwa nini jumuiya ya maridhiano na amani? Kitu gani hicho? Maridhiano haya yepi? Mnaridhiana katika nini? Mnatafuta nini? Au nini? Au nyie dini mseto? Mambo yako mengi. Kwa lazima yajadiliwe na lazima tukipata muda kama hivi tuwaelewesheni. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kama kufikwa na madhila ya vita, kama kufikwa na madhila ya kutokuelewana. Haya mambo huzaa matatizo makubwa sana, lakini cheche yake ni chuki, chuki hizi ndogo ndogo, hususan za kikabila au za kimila au za kidini. Kwa hiyo kwenye chuki za kidini ambazo nchi yetu pengine ndio zingekuwa kubwa, ikaanzishwa jumuiya hii kwa ajili ya kuondoa sintofahamu hiyo. Jumuiya hii maana yake tunaridhiana na wenzetu wasiokuwa Waislamu na pengine watu wa mila, desturi na wengineo. Tunatakiwa tuwe pamoja, turidhiane kwa kupeana amani. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Binadamu mwenzio, Mtanzania mwenzio, Kenya, Uganda mathalan, nchi yoyote itakapotoka kutuvamia sisi hapa, hatutasema wewe Mkristo alala nyumbani, mimi Muislamu nakwenda kupigana. Tutaondoka wote kwenda kuihami nchi yetu, alwatan. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Huku kwenye ikhwani, kwenye Uislamu wetu, huku nako ni kwingine, hii habari nyingine, lakini tuna udugu. Lakini angalia hiyo hiyo dini hiyo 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 dini, tazama vizuri. Huko kuna watu wanaitwa Mashia, kuna Masuni, Ismailia, Ibadhi, Ahmadia, Wahalum Majara, wako chungu mzima. Hawa wote sasa, bila huu udugu kusimama pamoja, nao mtatengana. Kwa hiyo mtajikuta nchi yenu hamjui hata mnaipeleka wapi, kwa kuendekeza tofauti ndogo ndogo. Kwa hiyo jumuiya yetu imekuja kwa ajili ya tatizo hilo. Tukae pamoja, tuzungumze masuala ya nchi yetu, tuzungumze masuala ya ubinadamu wetu. Mengineyo hayo kila mtu lakum dinukum waliya dini.
Wewe ingia msikitini kaswali utakaposwali, yeye aende kanisani, huyu aende si wapi. Mkija kwenye meza moja, mkae mzungumze matatizo ya nchi yenu, matatizo ya ujamaa wenu na udugu wenu, ili maisha yaweze kuendelea. Chuki si kitu cha maana hata kidogo. Chuki ziliwaletea, sasa hivi wako sawa, ziliwaletea watu wa Rwanda matatizo makubwa. Nilikuwa nimekaa na mtu mmoja leo ananisimulia, anasema tumejifunza sana kwenye vita na tumekoma, hatuwezi kuthubutu sisi. Ndugu zangu, chuki hazitatusaidia. Tuelimishe watoto wetu upendo. Jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, moyo umeumbwa kumpenda anayeutania wema. Yani iko hivyo, wewe usipate tabu, usimlazimishe mtu kukupenda. Hata wazee wangu hapa, usimlazimishe nyumbani mama yangu, shemeji yangu kukupenda, usimlazimishe. Wewe mtendee wema tu, umemaliza tatizo lote. Hata mama zetu pale, wewe usipate tabu, mbona unipendi, mbona unielewi? Wewe mtendee wema, zidisha pale ambapo yeye hafikirii. Utashangaa kitakachotokea, nyumba yako itageuka pepo. Kwa hiyo moyo umejengwa kumpenda anayemtendea wema, na nyinyi kuweni hivyo ndugu zangu. Mkikaa hapa, unajua hawa hapa hawa wanatudhulumu, hawa hivi hawa, sisi ndio bora. Nyie mlio bora tutakuja tuwaache nyie peke yenu mlio bora, na nyinyi mtaanza, kwani sisi Sunni na Mashia nani yuko sawa sawa hapa? Hapana, kimenuka. Hata wale nao Mashia tukiwaacha wakasema bwana, sasa hapa kuna Mashia weusi na Mashia weupe, nani yuko bora? Kimewaka. Nchi haitawaliki na tutakwisha sote. Kwa hiyo hizo sio njia za kupita ndugu zangu. Nawasomesha na nawasisitiza, ondokeni na hilo, tendeaneni wema, ishini katika njia hizo, mtashangaa mambo yenu yatakapokuwa. Wakristo wengi wanasilimu kuingia kwenye Uislamu kwa kuangalia tabia, akhlaq. Na Mtume amekuja kwa ajili ya tabia njema tu. Unaona mambo hayo? Hakukwambia nimekuja kwa ajili ya kuswali tu. Tabia njema, yani tabia njema ndio ina contain kila kitu, tabia nzuri.